The third wife to Mheshimiwa Were.
Baba Raila Amolo Odinga, Speaker of the National Assembly, Mama Gladys, all leaders, mourners, good afternoon. Kwa majina ni Ann Were Nyarmeru. Wacha kwanza ni washukuru Baba vile ulikuja kwetu juzi. You really supported us. Thank you very much. Despite kukua baba yetu ameenda, gap haijakuwa, you are still there for us. Wewe ni baba yetu. Speaker, you supported us very much with your MPs. Mungu awakumbuke. Be blessed. Mama, sina la kukuambia. Personally, umenisaidia sana. The family of your friend, you have stood with it. From the first day, mpaka saa hii, and I know you are not going to leave us. As a family, we are very strong because of the shoulder you gave us when we were crying, when we were low. That's why today you cannot see any cry or even mourning, because you were there for us. You have really supported us financially, morally, prayers. Mungu awabariki. To my beloved husband, nimetembea naye kwa muda mrefu tangu nikiwa youth, when I was in university. Mpaka saa hii bado ameniacha vile nimevuka tu youth. Kaniacha nikiwa very young. But akili amenipa. We have been working with him one on one. Umesikia he is an investor in Meru. And not Meru alone. I believe it's countrywide. Na mimi ndio tulikuwa tunafanya naye biashara. Kwa hivyo when it comes to business, nafikiria nimeiva. Kwa hivyo hajaniacha nje. Na ile knowledge amenipa hata kwa familia na nitawapatia to move together because we are one. Chenye naweza omba wale walifanya hicho kitendo, hatuta complain sana kwa Mungu, but tusaidieni tupate justice, na tukiipata we will be at peace even better. May God bless you. Let me introduce my sister here. She's my elder sister, Margaret, to say something.
Your Excellency, the Prime